Tolea dalili zake. Na kifo cha pili, pengine uende urudi ama uende usirudi. Kwa makini sana. Kifo cha pili kwenda hakuna kurudi kabisa. Ni kifo gani hiko? Ni kile kifo ambacho wanavyoona wamesema almautu nihayatu kulli hayyin makhluqin, mauti ndiyo mwisho wa kila mtu hai aliyeumbwa. Wa idhatun likulli aqili, na ni mawaidha kwa kila mwenye akili. Famahma yatulu hayatul insan, namna maisha ya mwanadamu yatakavyokuwa marefu, wamtadda amaluhu, na akanyosha au kunyoka matarajio yake, famasiruhu almaut, lakini marejeo yake ni kifo. Wa fi tadhakkuri almaut, na katika kukumbuka haya mauti, mauidhatun lilinsani, ni mawaidha kwa mwanadamu. Tuqidhuhu min ghaflatihi, humwamsha yeye kutoka kwenye kughafilika kwake, wandifaihi, na kumuondosha yeye waraa ladhati alajila, mbele ya ladha na starehe hizi za dunia za haraka kuondoka. Qala taala, kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Malaika walahi kusema lasna anfusan, sisi si nafsi, sisi ni ajsamu nurania, sisi ni miili ya nuru. Mwenyezi Mungu sema kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Malaika wakasema lasna sukana al-ard, sisi si wakazi wa ardhini. Kasema Mungu kullu shay'in halikun illa wajhahu, kila kitu kitakufa isipokuwa yeye Mungu. Lahul hukmu wa ilayhi turja'un, hukumu ni yake na kwake mtarudi. Malaika hakusema kitu chochote. Sasa mwaona haya niliyozungumza ni mauti ya kwenda bila ya kurudi, ama kwenda kurudi, ama uwezekano hapo pawili ni ya kwenda kurudi ama kwenda bila kurudi. Kwenye kufahamu niliyozungumza, mwasemaje hapo kwa haraka haraka? Ni kwenda kurudi, ni kwenda bila ya kurudi. Weka kando. Kuna mauti ya kufa iwezekane pia usirudi, ikawa jumla, na vile vile kuwezekana ukenda ukafa, lakini kisha ukarudi. Huwezi kuona ajabu kwa haya niliyosema. Kusudio langu ni hili. Ni mauti gani ambayo waweza ukenda zako ukabahatika ukarudi, na waweza ukenda zako jumla usirudi? Ni mauti ya aina gani haya? Ni mauti ya Mwenyezi Mungu aliposema walladhi yatawaffakum billaili wa ya'lamu ma jarahtum binnahar, yeye ndiye anayewafisha usiku, anayewaua usiku mukafa usiku, kisha jua muyatendao na muyendao mbio mtana. Sasa mauti haya ambayo Mwenyezi Mungu asema walladhi yatawaffakum billayl, yaweza ukalala jumla usirudi, ama waweza ukalala kisha ukafanyaje? Ukarudi. Ndilo kusudio langu. Ndipo hapo pakapenya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uendapo kulala ushatawadha, usome dua gani? Uendapo kulala umetawadha ukaenda kulala, usemeje? Allahumma bismika amutu wa ahya. Pengine wote wajua, wamesahau wakadandia, kama vile gari kipicha wakadandia, na pengine ni walighafilika, ilipoandwa wakamaliza.
Manake pia iko desturi, ukivamanaambia wanafunzi someni kwa jumla, utaona raha klasi namna inavyosoma vizuri, hutamani wanyamaze. Ukiwaambia haya mmoja mmoja, takohoa. Ala kulli hal, tumeona mauti ya kulala, wallahi ukaunga usiamke tena, na yametokea. Lakini ukawezekana ukalala kisha ukafanyeje? Ndipo Mtume asema ukilala baada ya kusoma almuawidhatain zile na adiyatul ma'thura unazozifahamu, lakini sema Allahumma, ewe Mola, bismika, kwa jina lako. Mbona sema amutu, hakusema anamu, thumma astaiqidhu, hakusema hivyo Mtume. Na Mtume alikuwa mbingwa wa lugha ya Kiarabu, azungumza kwa ufunuo kutoka mbinguni. Hakusema Allahumma bismika anam wa astaiqidhu, hakusema hivyo. Alisema Allahumma bismika amutu wa ahya, kwa jina lako nafa na kwa jina lako nahuika, ikiwa utanijalia niumburikane nitoke kwenye usingizi. Na ukitoka kwenye usingizi, oh, amenihuisha Mwenyezi Mungu. Na ni kweli sheikh, ukilala wewe wajua lingialo litokalo, ujue lingialo ungetoka. Aweza akaja mwanga akatembea kwenye kichanda akaingia mvunguni, akakupuliza hivi ukazidi kutoa koromo akatoka, hujui. Ndivyo sivyo? Ndipo afadhali ukilala walala na dua. Tawariqul layl, wale aliowataja Mtume, ikiwa ni wenye kugonga kwa shari, basi una defense kali, usheweka kichambo, Mungu anakulinda, walala usingizi mzuri. Ndipo ukiamka umetoka kwenye kuhuika, kwenye kufa kwako, useme alhamdulillahi alladhi baada. Hakunena Mtume alhamdulillahi alladhi aiqadhana, namshukuru Mungu ambaye ametuamsha sisi baada ya kulala kwetu. Alisema alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana. Kisha subhanallah, mkifo kikweli. Ndipo nikasema kuna kufa kwenda, kuna kurudi, kuna kufa ikawezekana ukarudi, kuna kufa usirudi kabisa. Kwa maana ukilala jumla ama ukahuika, umeenda zako, kisha Mungu aka na karina zote za nususu za chipa hivi. Angalia, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Maneno ni ale ale ya kufa kwenye kaburi, kufufuka kisha kufufuliwa kwenda katika uwanja wa mahshar kufufuliwa. Lidhalika, tukilala tulaleni kwa mafunzo ya Mtume, na usisahau baada ya kusoma dua yote useme la ilaha illa Allah au ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lau utakufa kwenye usingizi ama ukaamka usiseme lolote kisha ukafa, mwisho wa kilima chako la ilaha illa Allah. Watu wanavyofahamu waona kwamba kwa mwenye kufa mwisho wake kikawa kilima cha la ilaha illa Allah ni pale uko katika sakaratul maut. Abadan, hata umelala ashhadu an la ilaha illa Allah, ukalala ukafa usingizini, mwisho wa kilima chako la ilaha illa Allah, dakhala aljanna. Ukaamka mara ukafanya la ilaha illa Allah, basi moja kwa moja. Tumefahamiana sana. Hadha ndio niliyokusudia kwenye usiku huu wa leo, tukumbushane sote ndugu zangu, ni roho hazikushika pahala, billahi alaik, roho hazikushika pahala kabisa. Usione ajabu niko sawa, nazungumza vizuri, utashangaa nikibadilika, utashangaa. Na hii ndio hali ya mwanadamu, na yote hayo amenifanya nimkumbuke ndugu yangu tulompeka kwenye makao yake ya asili leo. Ni mtu tuloswali, tulosoma, alokuwa amekaa kikao cha kukulika kwenye muhadhara wa umuhimu wa elimu. Ilikuwa lini? Si ni jana. Amekaa kikao cha kukulika kweli kweli, hapepesi, ananitazama. Akaswali tarawih, akasikiza kalima, tukapeana mikono, kumbe nkupeana mikono kwa mara mwisho. Fajiri tu kwenye taka kuja zake kuadhini hapa, Mabadiliko baada ya kutoka chooni ajiandaa kwenda msikitini. Imagine pap magharibi. Na nimesahau kuwakumbusha kitu kimoja tu, nilipoingia kwa mara kwanza naja zangu msikitini fajr, mzee ameanguka huko, tumepeleka hospitali. Nikienda wallahi alazim, ni kweli alikuwa hali yake si nzuri, lakini kichwa kichwa kichwa, lakini wallahi nimesahau kuambia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wajua, mimi nimeitakidi ya kwamba baada ya kutolewa huko mpaka kuletwa huko mpaka kwenda kule, ilikuwa Mungu amempa ilhamu ya kalimatu shahada. Wallahi, na ni neema na ni taufiki kubwa sana, kwa sababu utungu wa mauti kwa mwanadamu aweza akasahau asiseme lolote, lakini imagine utungu wote ule wa mauti ni mkali, utungu wa mauti, Allahu almusta'an. Ndipo ukaweza zote waambiwa, mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma hayyin alayya sakaratul maut, Mungu nisahilishie sakaratul maut, ni mkali sana na siwezi kukusifia mpaka unipate mimi mwenyewe na nitajua mimi mwenyewe. Lakini kulingamana na taarifa tulizopewa, itoshe na neno la Imamu Shafi, waman nazala fi sahatihi almanaya fala ardun taqihi wala samau wa ardu Allahi wasi'a walakin idha nazala alqada dhaqa alfadha. Waman nazala bi sahatihi almanaya, mwenye kushushwa kwenye ukumbi wa kutolewa roho, fala ardhun taqihi wala samaa, hana ardhi inamkinga wala mbingu. Wa ardu Allahi wasi'a, na ardhi ya Mungu ni pana. Walakin idha nazala alqada, qada ya Mungu ikishuka kwamba kuwa ni huyu natakaje kwangu, subhana, dhaqa alfadha, hata ifadha ulimwengu huona na dhiki sana, utungu wake tundu ya tungu watamani iwe nafasi uingie ujifiche. Allahumma hawwin alaina sakaratul maut, Mungu tusaidishie sakaratul maut na uturuzuku kilma cha shahada wakati wa sakaratul maut. Hilo ndilo la kuomba, na atupe khatima njema, tufe kwenye amalu salih inshallah, kama alivyotangulia ndugu yetu, rafiki yetu, mzee wetu tulomzoea. Imagine nitachotoka kwenye roho, kitazama hapo alipokaa huu ndugu yangu hapo, mimi humuona yeye. Ndipo leo sikuweza kuweka darasa, na nilikuwa niweke darasa na kana ningezungumza nini, lakini Mwenyezi Mungu atupe nyoyo za kumshukuru kwa yale anayotupa, atupe na ilhamu ya kusubiri kwa majanga atuteremshia. Yote ni yake, hatumkosoi, haturidhiki, twaridhika kwa yote. Mwenyezi Mungu atupe subra na Mwenyezi Mungu aturuzuku kalimatu shahada inda al-maut, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma thabbithu bil qawli thabit. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahumma in kana muhsinan fazid min hasanati wa in kana musian fatajawaz anhu wa laqihi birahmatika al-amna min adhabi hatta tab'athahu ila jannatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Barakallahu fikum.